The Don pamoja na Mama Diamond Platnumz. Stay tuned uangalie kinachoendelea.
Akifika hapo utamuuliza swali.
Hey, huyu ni Wolper anashuka. The Queen herself.
Wolper ndo anashuka. Oh, umeweka ngapi?
Ai, mama ulivyopendeza.
Wolper ndo anashuka.
Hi. Jamani, this is The Minute TV na huyu ni Queen Wolper.
Wolper mama.
Hello.
Hi Wolper.
Hi. What's up?
Hi Wolper.
Hi.
This is The Minute TV.
Mambo.
Wolper, the beautiful as the name suggests. Nani amekudesign leo?
Mwenyewe House of Stylish.
Wow.
Yeah.
Sasa tuambie unaionaje siku hii ya leo?
Sijaiona bado.
Hujaiona. So tell me what you're expecting exactly.
Actually, I expect surprise. Yeah.
Ulivyopendeza hivyo, we expect Tanzanians to comment a lot of.
Can you give her a chance, please? Yeah.
Ulivyopendeza hivyo tuna expect Watanzania wa comment vitu vingi sana.
Kapaki alafu then I will wait for you.
Unaonaje ili swala ya Tanzania ku comment just things wana comment tu, unaiongeleaje iko kitu?
Comments like
Any comment, kwa sababu tuna expect ulivyopendeza people will be like umependeza kuliko wengine ama umependeza less. So how you take these things?
For me, kwa upande wangu mimi na take kawaida kwa sababu stylish yoyote ukipendeza, usipopendeza it's okay.
Watu wengi wanaongea vitu vingi kuhusu wewe, then wewe huwa uongei chochote, you don't talk back in a bad way.
Wolper hivi
So like wewe unaona hii kitu ikiendelea iache kuendelea ama what do you say about it?
Waendelee kwa sababu usipoongelewa unakuwa tena sio star. Waendelee tu kuongea.
Wow, uko peke yako na umependeza. Where is your partner?
Thank you. My partner.
Wolper, hivi karibuni tumeona ukiwa Thailand ukiwa unakula bata na vitu vingine kama hivyo. Ulikuwa una mchongo gani Thailand?
Sijaenda kula bata, nimeenda kujifunza biashara. Sijaenda kula bata Thailand.
Wolper, umekaa kimya sana kwenye suala zima la Bongo Movie.
Yeah.
Ni nini tu expect kutoka kwako, cause ni muda mrefu sana?
Kwa sababu nimejikita sana kwenye biashara, nimejikita sana kwenye business na ndio maana napoteza hela yangu kusafiri nchi za nje kwenda kujifunza biashara zaidi, kwa sababu biashara nyingi sasa hivi zipo like watu wengi tunafanana biashara, na mimi na dream yangu kuwa mfanyabiashara mkubwa duniani, sio Tanzania.
Tupo clue ni business gani unafanya?
So naenda kujifunza sana, napoteza hela yangu sana kujifunza biashara.
Sasa hivi umekaa kimya sana kuhusiana na swala zima la mapenzi. Ni kipi ambacho kimesababisha ukae hivyo? Au kwa sababu yaishakuumiza sana au watu wanakuja like manyakunyaku na nini? Yani we don't see much about you and relationship.
No, sipo kimya, sipo kimya kabisa, nipo tu, okay, niko
Okay? Lakini you don't want people to know about that.
time ikifika watajua.
To expect nini sasa baada ya ukimya wako? Tuachane na swala business about
Pete na mimba.
Okay.
Okay, let's talk about any pronounced thing ambayo umefanya ya maendeleo Tanzania.
Maendeleo Tanzania.
Yeah, like umechangia nini katika sanaa mpaka so far ambao tunaona it's pronounced and people are benefiting from it?
Nina wadogo zangu wengi wananifuatilia, kwa hiyo kama niliharibu, kwa hiyo huu ndo wakati wa kutokuharibu.
Ndio.
Kwa hiyo najaribu kuendelea kutengeneza zaidi zaidi na zaidi.
Unaambia nini wasanii like waache kufanya nini? Unajua there's a lot of stuff zinaendelea. So tell them the don'ts, hutaki wafanye nini kwa sababu wanaharibu hii tasnia.
Wasifanye tu vitu vibaya, lakini waendelee kufanya vitu ambavyo vinapendeza jamii, lakini pia sometime unatakiwa ufanye vitu vinavyosikitisha jamii kutokana na huwezi kuact, yani unatakiwa uwe wewe. Kwa hiyo kama una wewe ndani yako, you have to be you. Kwa hiyo kama una madudu yako pia uyafanye, lakini usifanye kwa kusudia. Yani fanya yanapokukuta unafanya fanya, lakini usifanye kwa kukusudia. Kama sio tabia yako usifanye, lakini kama it's you huwezi kujicontrol.
Je, una role model?
Actually no, but kuna watu nawapenda.
Wow, kama
Yeah. Kuna Rihanna.
ndio in Tanzania.
Yeah, that's me. Kuna vitu vingi sana anavifanya juu yangu. Tanzania nawapenda wengi, kuna vitu naviiga kwao, tuna hivyo, lakini kiukweli Rihanna nampenda sana.
So
Wolper, sasa hivi unafanya vizuri sana kwenye industry nzima ya mitindo. Tutamani kufahamu kwenye event ya leo kuna star yote ambaye umemvalisha na something like that?
Actually walikuwa wanataka lakini walichelewa.
Jumla leo mavazi uliyovaa leo yamekosa shilingi ngapi? Yani bei gani ambavyo ulivyovaa hiyo?
Unajua napenda kuvaa vizuri, napenda kuvaa vitu vizuri sana. Kwa hiyo sijapiga hesabu lakini kiukweli expensive.
Haraka kama dola ngapi hivi umetumia?
No, sija mpaka nikaangalia receipt.
Approximate.
Mahusiano yako na WCB sasa hivi yakoje? Kwa sababu tunaona every event unakuwepo and people talking shit about that, lakini you are still here. Mahusiano yako wewe, Diamond, Harmonize yakoje kiukweli?
People they don't know about me na WCB. Mimi sio WCB ya mimi na WCB sio WCB like wote. No, mimi naweza nikakwama. Unajua ukiwa star, ukiwa una pesa, sio kwamba muda wote unakuwa una pesa. Kuna muda unakwama. Lakini mimi naweza nikakwama nikamfuata Diamond akanisaidia. So why, kwa ni sababu gani nisimsupport? I always support him na nitamsupport kama watu watamind watafanya nini, lakini they don't know ndani yetu sisi kuna nini.
So unaongeleaje couple ya Diamond na Tanasha?
So siwezi kuongelea mahusiano kwa sababu mimi mahusiano yangu sipendi yaongelewe. Yeah, I support mahusiano kabisa. Kwa sababu mimi hata nikiwa na kiroboto unatakiwa usikiguse kiroboto changu. Hello.
Hello.
Nakubali, nakubali.
Thank you.
Asante, you look beautiful.
Okay.
Okay. Yes, anza basi. Tayari mimi niko.
No, sasa hivi tu. Tayari. Ah, come on. Sasa hivi tu, serious. Usi nini? Okay. Nakuja sasa hivi, usiondoke hapo.
Uko spidi kishenzi mwanangu.
Mwanzo kabisa. No, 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 no. Mwambie kabisa wewe mwambie kwamba kuna sehemu tunaenda. Mwambie please. Mwambie kuna sehemu tunaenda.
Wait. Namba 07. Chukua namba.
Nani? Bye.
Wait, wait.
Unasema?
Bahati Maina Kageni tunasema ni asante. Mine is just to say thank you so much for inviting us. Ubarikiwe sana. God bless you. Asante sana. Thank you. Ubarikiwe.
God bless you.
Asante. Ndio.
Hiyo sasa. Sawa.
Yes.
Nishamaliza.
Unajua WCB kuna Diamond Platnumz, kuna Harmonize, kuna Lava Lava, kuna Mbosso, kuna Queen Darleen, lakini pia kuna wasanii wengi ambao wanakuja, lakini hawa WCB wana mlezi wao.
Yes. Yes. Queen Darleen. Wana?
Mlezi.
Mlezi wao, okay.
Ehe. Sasa naomba mlezi wa WCB aje kutoa neno lolote ndani ya dakika hizi sasa. Naomba makofi na